Habarini ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, hii hapa ni JerikoTV. Leo tunakwenda kuangalia kivipi unaweza kuhifadhi picha na video zako muhimu ambazo hauhitaji kupotea, hauhitaji kuzipotee. Pia hata kama ukirestore simu ama ukipoteza simu, basi unaweza kurudisha video na picha zako kwa salama zaidi. So hii application ambayo nakuonyesha leo basi ni application ambayo ni salama zaidi, hata kama ukiweza kupoteza video zako na picha zako za muhimu, basi unaweza ukazipata ukiwa na Google account na password unaikumbuka. Vitu vya kuzingatia, lazima uwe na Google account na pia password ya Google account ambayo umesajilia inabidi uwe unaikumbuka. So unaweza kuhifadhi picha zako na video zako kupitia hii application. Hata kama ukiweza kurestore simu, basi vitu vyako unaweza ukavipata kiurahisi zaidi. Application hii nimeona watu wengi wanapenda kuhifadhia pengine document mbalimbali kama pengine cheti cha ualimu, cheti cha nini. So anaweza kaa sehemu yoyote ile na akapakua cheti chake na kuweza kuomba kazi. Hauhitaji kubeba soft copy, hauhitaji kubeba hard copy. So unatakiwa una soft copy kupitia njia ya mtandao, unaweza ukadownload pia ukaweza kuombea kazi. So application hii ni muhimu pia kujua kama una kifaa chako kinaweza kusukuma mtandao, so unaweza ukaitumia. Application hii ndugu mpenzi mtazamaji inaitwa Drive. Kabla ya yote ndugu mpenzi mtazamaji, nipende kukumbusha uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku. Na pia kama ndio mara yako ya kwanza basi kusubscribe. Pia kama hujasubscribe basi unaweza ukacomment, ukashare na ukalike kama video imeweza kukuvutia zaidi. So tutakwenda kuangalia application hii inaitwa Google Drive. Google Drive application hii inatumika kuhifadhi picha na video mbalimbali au document zozote zile ambazo unaona ni za muhimu, unaweza kuhifadhi kwa njia ya mtandao. So kama hauna Google Drive katika simu yako, basi nenda Play Store, search Google Drive, itakuletea Drive ya yenye mfano wa hiki hapa kitu. Basi ikikuletea mfano wa kwenye hiki hapa kitu, basi wewe utaweza kuidownload moja kwa moja kupitia Google Store au App Store, ikaingia kwenye simu yako moja kwa moja. So mimi nitafungua Drive. So hii inasema ni Drive lakini ni Google Drive. So Google Drive ina ukubwa wa GB 15. So unaweza kuhifadhi vitu vyako vya muhimu vyenye ukubwa wa GB 15. Basi ukiweza kuhifadhi vyenye ukubwa wa GB 15, basi vitakuwa ni mwisho zaidi wa kuweza kuhifadhi. So unaweza kuangalia ukifungua application pengine inaonekana hivi ndugu mpenzi mtazamaji katika simu yako. So kama unahitaji kuhifadhi vitu vyako vya muhimu, basi utagusa katika hii hapa sehemu. Okay, nikuonyeshe vizuri hii hapa. Hii hapo sehemu ina sehemu ya kujumlisha, basi utaigusa na utaweza kuhifadhi vitu vyako. So utaweza kutengeneza folder, pengine unataka utengeneze folder la photos, pengine unataka utengeneze folder la videos. So ni kulingana na folder utakayotengeneza. So mimi pengine nataka nitengeneze folder la document. Okay, pengine mimi file langu nataka nitengeneze la document. So nikifungua document, basi kuna file langu itakuja moja kwa moja file la document. Basi nitaingia katika file langu la document. Nikiingia katika file langu ndugu mpenzi mtazamaji, basi nitabinya alama ya kujumlisha ili niweze kuhifadhi document zangu ninazohitaji kuhifadhi. So nitagusa alama ambayo imenionyesha imeandikwa neno upload. So sehemu hii ya kuupload basi ndio ya kuweza kuchukua faili ambalo liko kwenye simu yangu na kuweza kuhifadhi katika mtandao, na ili hata kama nikipoteza simu basi nikija kuingiza Google email yangu na Google account nikidownload drive, basi nitaweza kuidownload moja kwa moja. So nitawezaje kuupload ndugu mpenzi mtazamaji? Okay, nita upload. Nikisha upload basi mimi ni file langu ni la document, pengine nitakuja hapa kwenye document ndugu mpenzi mtazamaji, taangalia na document gani, pengine kuna hizo hapo, kuna hiyo hapo, kuna hiyo hapo ndugu mpenzi mtazamaji. Basi mimi nitachukua AutoCAD lecture notes, ndio document ambayo nataka ni hifadhi ndugu mpenzi mtazamaji. Basi nikisha kwisha kuigusa hiyo, basi document yangu ita upload moja kwa moja kupitia njia ya mtandao na document yangu itakaa mtandaoni moja kwa moja. Na pia hata kama nikitaka kuirudisha, basi nitaweza kuidownload moja kwa moja kupitia simu yangu ya mkononi. So nitasubiri hapa ijae nikuonyeshe jinsi gani imeingia na nimehifadhi katika Faili langu. So unaweza kuangalia hapa ni njia rahisi sana ya kuweza kuhifadhi, na hata kama ni picha basi utabinya tena alama ya kujumlisha. Basi kama unataka kuhifadhi picha basi uta upload. So utaenda kuchagua sehemu imeandikwa image, basi utachagua picha zako na kuweza kuziingiza moja kwa moja ambazo unataka kuhifadhi. So mimi nimeweza pengine kuhifadhi document yangu, basi nitarudi niangalie, je, imeweza kuingia. So nitasubiri iweze kujaa na iniambie kwamba imefull. So hii ndio njia rahisi zaidi, unaweza kuhifadhi picha, document mbalimbali, video mbalimbali, lakini ukumbuke faili hili lina GB 15. So unaweza kuangalia ndugu mpenzi mtazamaji, hii hapa faili yangu ndio nimeweza kuhifadhi kwa njia ya mtandao, ni PDF ndugu mpenzi mtazamaji. So hapa kwa mfano nimechukua simu nyingine nimeiona, nimeikuta. Sasa nitairudisha vipi katika simu yangu? Basi nitaitouch moja kwa moja ndugu mpenzi mtazamaji, basi nitagusa maandishi mekundu haya hapo umeangalia katika video hii ndugu mpenzi mtazamaji. Okay, pengine nataka nirudishe file langu, basi kama unataka kuidownload basi si umeangalia katika eneo hii hapa ndugu mpenzi mtazamaji. Okay, nataka kuidownload, pengine nilipoteza simu yangu, basi nimeweza kuipata na nimeikuta katika Google Drive. Nitairudishaje katika file langu la simu? So utagusa ili faili upande wa kulia kuna vidoti vitatu hivi hapa ndugu mpenzi mtazamaji, vidoti vitatu. So utaweza kuvibinya moja kwa moja hivi, basi itakuletea, utashuka chini uangalie selection mbalimbali, itakwambia download, basi utagusa download. So ukiweza kubinya download, basi hii document yako uliohifadhi kwa njia ya mtandao basi itaweza kujidownload moja kwa moja ndugu mpenzi mtazamaji katika simu yako. So unaweza kuangalia hapo na download na irudisha katika simu yangu, niliweza kuhifadhi kwa njia ya mtandao, basi nairudisha tena katika simu yangu ya mkononi. So hii ndio njia rahisi kivipi unaweza kuhifadhi document katika Google Drive na pia ukaweza kuirudisha moja kwa moja kupitia simu yako ya mtandao ya mkononi ama kifaa chochote ambacho kinaweza kikasukuma mtandao. Lakini kingine pia usichokijua kupitia application hii unaweza kufuta na isiweze kuonekana kabisa ndugu mpenzi mtazamaji. So mimi nita remove hapo, nimeweza kufuta, wanasema out card lecture notes PDF we delete forever after 30. Wanasema kwamba hili faili langu nikiweza kulifuta basi itaenda kujihifadhi sehemu, lakini ndani ya siku 30 litaweza kujifuta. So nitasema move to trash. So unaweza kuangalia hapa sina faili lolote lile ndugu mpenzi mtazamaji. So nitarudi home. Okay. Nitarudi home ndugu mpenzi mtazamaji katika Google Drive. So nitabofya kulia kwenye vidoti vitatu, nitaenda kwenye trash, basi nitalikuta faili langu ambalo nililikuta. So ukitaka kuirudisha basi unaweza uka restore. Ukiandika restore basi utaweza kuirudisha moja kwa moja na halitaweza kujifuta. Basi ukitaka tena kulifuta kabisa kabisa wanasema delete forever, una delete forever. So hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, ndio unaweza ukatumia Google Drive kuhifadhi vitu vyako na kuweza kuvifuta moja kwa moja kupitia Google Drive. Mpenzi mtazamaji, nipende kukumbusha usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku. Leo tulikuwa tunaangalia kivipi unaweza kuhifadhi picha na video katika Google Drive. Asante.